Yesu tukufu anayetenda miujiza mikubwa. Mpe Yesu tukufu na vigelegele kwa Yesu. Ndio. Yesu, naendeleaje Magori?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu. Nilikuja hapa Jumatano, kwa kweli nilikuwa naumwa siku ya kuamkia siku hiyo ya Jumatano. Kuna kitu kwa kinakuja kunikaba hapa kama kininyonge. Nivi kinakaba, nilikuwa nahangaika usiku, lakini nikawa najiombea Mungu niponye, usiondolee maana sijafanya kazi yako. Nashukuru Mungu nilipokuja mahali hapa baba aliniombea. Huwa kinacheza tumboni kama nafika kama joka, linakuwa kama joka afu linapanda. Na saa nyingine inakuja linanipiga kama utosini hapa. Kwa namshukuru Mungu alivyoniombea baba anaendelea vizuri kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa madhabahu hiyo ya babangu Joshua Mwaijengo. Kwa kweli ni Mungu mkuu, anaweza, ana nguvu. Nashukuru Mungu sana kwa kweli sana. Asante baba.
Amen, amen, amen.
Nzuri, nikaota ndoto nzuri. Kwa kweli
Umeota ndoto nzuri
sana sana, nikaota niko tunauza duka safi, vitu vizuri vizuri vile sana nataka.
Piga makofi, acha uchawi wewe, piga makofi kwa Yesu.
Nashukuru Mungu sana, watu wa Mungu. Kweli Mungu wa baba ana nguvu, Mungu wa baba yetu. Japokuwa nilipotea muda mrefu, nilikuwa kama vile muda nilipotea muda. Lakini Mungu akanisemesha nije mahali hapa na kweli nimepokea. Nimepona na nguvu na naona hata maadui nilikuwa nawapiga jana vile niliwatembelea na nilikuwa wamelala fofofo. Maadui wanaonishambulia. Kweli namshukuru Mungu sana.
Ongezeni makofi jamani. Bado hujamaliza bado. Bado jamani. Na wewe kusemesha uje hapa. Umeamini umeteseka kwa muda gani? Watu wajue pia.
Kwa kweli nilipokuwa naabudu na baba mitaa ilikuwa mitaa ya Mwapongo kule, nilikuwa vizuri, nilikuwa siumi hilo tatizo. Lakini nilipotoka hilo tatizo liliingia karibu takribani sasa ni miaka karibu 8 au sio 9.
Umezunguka wapi kwenye miaka 9?
Nimezunguka makanisa mengi ila wanakuwa wajui na umwe, ila sasa Mungu niponye kitu kinatembea tembea huku tumboni. Wanakuwa wajui natembea makanisa mengi tu nimepita, bado hicho kitu kipo, yanapona mengine, hilo linakuwepo tu linanisumbua.
Kwenda hospitali?
Hospitalini nikipima wanakuwa hawaoni kusema hapa ni mshipa hamna, lakini naona ni nguvu tu ya adui inakuwa.
Kwa waganga kujaribu?
Kwa waganga nilienda miaka nyuma, lakini baada hapo kile kitu kilikuja, wakati hata kwa waganga nishaacha, nilishambuliwa tu naona na nguvu ya adui.
Okay, sawa.
Amina. Namshukuru Mungu sana ameniponya.
Asante, mpigeni makofi jamani.
Miaka 8. Huyu alikuwa ni mtoto wangu, sio mgeni huyu. Tulikuwa naye kule Mwapongo. Nikwambia siku zote ajua anaweza kukutoa mahali sahihi ili akakuvamia unako kwenda. Unajua ni mtu mwenye akili sana eh? Anaangalia madhabahu ulionayo yana nguvu kiasi gani. Wanaelewa eh? Kwa alivyokuwa pale tuko tunaabudu naye 2017, adui alikuwa anaogopa kumshambulia. Kwa akasema nimtoe kwanza. Mwambie ndio nataka kutoka, je, ni Mungu anakutoa au ni adui? Hebu sema naye tu. Zungumza naye tena, zungumza kidogo tu kwa ajili ya. Sema naye tena, ni Mungu au ni adui? Sema naye tena. Ndio maana ilivyozunguka akakumbuka baba yuko wapi? Yuko lalini. Na mimi nilivyomuona nikafurahi. Nikakumbuka kama mama Goli wewe, maana ni msahau. Wajua vizuri? Wajua kipindi tunaachana kuweka hizi za juu hizi. Nilimsahau. Nilimsahau kuweka zile. Si wajua kusahau tena. Akuweka zile. Sasa kwa ni mwenyewe wao. Amen. Angalia Yesu alivyokutendea miujiza. Na hiyo miujiza inaenda mpaka kwa Glory. Itaenda mpaka kwenye ndoa yako. Itaenda mpaka kwa familia yako. Kwa jina la Yesu. Amen.
Piga makofi na vigelegele.